Hivi je, nilichotamani nimefikia kweli? Na kwa bahati mbaya nasikiaga muda nao huwa hausubiri mtu wala hautabiriki ni lini hatima yake kuishia. Je, hivi ulishawahi kujiuliza ikiwa ni leo au kesho? Jiulize utafanya nini na utakuwa wapi? Kuna wakati wanawaza, nafsi yangu inaumia, hivi ni vipi kama ungekufa leo? Hivyo ulivyo na hali ya matendo yako na dhambi, jiulize ungekuwa wapi, peponi ama motoni? Lakini na je, vipi kama ingetokea shule na taasisi mbalimbali za kielimu zikafungwa, mimi na wewe tukaelezwa twende mtaani, tutaenda kufanya nini na tutaanzia wapi? Lakini je, vipi tena kama watu wako wa karibu, yaani ndugu zako, wazazi, jamaa na marafiki wakatoweka duniani, ni nani atakuendesha? Hiki ndicho kinanisikitisha, kinanifanya niumie na kutoa machozi. Wakati nafikiria pia nikakumbuka, mbona kuna Waswahili nasikia walisema polepole ndio mwendo, lakini hawakusema ni mwendo katika tukio gani na katika muda gani. Inawezekana isiyo ni mwendo sahihi pale ambapo mama yako anaumwa na anahitaji kupelekwa hospitali haraka, kama utaweza kutumia polepole. Mwanafalsafa mmoja aliyeitwa William Penn alisema, "Time is what we want most but what we use worst." Pia hata naye Leonard Bernstein alishawahi kusema, "To achieve great things two things are needed, a plan and not quite enough time," ikimaanisha kwamba vitu viwili vinavyofanya kumjenga mwanadamu aweze kutimiza mambo yake ni kuwa na mipango, lakini kutumia muda unaomtosha. Na kwa kawaida matumizi mabaya ya muda ni rafiki mkubwa sana wa watu wengi kugairisha mambo waliyopanga kwenye maisha yao, na kumbe heti wakifikiri kuwa wamechekwa au hawajasapotiwa. Kumbe katika safari ya muda mwanadamu anaweza kukutana na vitu vingi sana ambavyo vikafanya mtazamo wake kuona aliyopanga aliyakosea. Na kinachofanya watu wengi hasa vijana kutokuelewana na muda na balaa yake, wanajikuta anaweka imani na matarajio ambayo hata hana mikakati nayo, ya kuwa anafikiri kwamba mbona siku moja ipo na mimi nitapata. Lakini ndipo tunarejea katika maandiko, Mathayo sura ya 25 ya 29. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila mwenye nacho ataongezewa tele, lakini asiye kitu hata alicho nacho atanyang'anywa. Na hapo ndipo mwanafalsafa Mozart alitokea na kusema, "The best way to do many things is to only do one thing at a time." Hitimisho. Yote kwa yote, lazima ujue pia katika matumizi ya muda ni hatua inayoendana na kufanya kitu au jambo kwa usahihi, na ndiyo maana Mungu aliweza kuumba mwanadamu na vitu vyote vilivyopo duniani kwa siku moja, lakini akaumba kwa siku saba, siku sita na ya saba akapumzika. Mungu anatufundisha mimi na wewe uvumilivu, na ni maisha ya hatua. Zawadi yangu kwa finalist wote siku ya leo, muda ni hazina muhimu sana utakapokuwa mtaani. Kuamua ujitofautishe au kuwa sawa na watu walioko mtaani ni wewe mwenyewe kuamini tu kwamba mafanikio hayaji kwa upepo wa miujiza. Kijana anapofikiri kuhusu mafanikio huwa afikiri muda unaenda na unamwacha yeye. Majina yangu ni Jozeph Ndomba, youth coach, yani na mwandishi. Ukipenda pitia mitandao ya kijamii utapata speech mbalimbali. Ukipenda ungana na watu 261 Tanzania walioko na nakala ngumu za vitabu. Ikikupendeza zaidi unaweza ukawatembelea Google, yani Get Value, utapata nakala nyingi nyingi zaidi na utajifunza. Neno langu la mwisho, you know your property of life is time. Niseme na nitazidi kusema. Wakati namalizia hii speech, kuna watu nimewaambia muda tu mchache uliopita, natamani niwaambie na ninyi. Ninaomba kunukuu maneno ya mtu mmoja alishawahi kusema hivi siku chache zilizoisha, akasema kama ifuatavyo, nitanukuu, sitapunguza. Na imani mmeyasikia, natamani leo ukayasikia kwa namna nyingine. Maiti inapotoa harufu huwa inakera sana, kama anayetoa harufu usiye mama yako mzazi aliyekuzaa. Binti unayemwona yuko samaki samaki, anajiuza na kuishi mambo yasiyo ya utakatifu, anachekesha sana, ni kwa sababu sio dada yako unayetoka naye tumbo moja. Rafiki yako unayemwona anatembea Amevaa suruali ikiwa imechanwa eti fashion, anafurahisha sana, ni kwa sababu haumjui, umemwona hapa. Can I take these 2 minutes to say that pray for your friend. Utakapoona rafiki yako anapotea, pray for him or her. Finalist, niwatakie maisha mema. Unapoenda mtaani, jua kuna kazi mbili. Kuna kazi ya kwanza utakayoifanya ile uliyosomea, formula ya pili, yani plan B, fanya kazi yoyote, kwa maana ndiyo dunia tuliyoko. Unaweza ukasomea uhasibu na ukawa dereva. Tumsifu Yesu Kristo.